Ni mwenyekiti wa kikao cha Baraza la Taifa, Madam Lea Lucas Ulaya, dada yangu, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania Joseph Msalaba, wajumbe wa Baraza la Taifa mlioko hapa, wajumbe wa Kamati ya Utendaji ya Taifa Chama cha Walimu Tanzania, watumishi wote, mshikamano. Kwanza kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ya kufunga mwaka wa Baraza la Taifa, kwa maana mwaka 2024 mpaka hapo 2025 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Haikuwa kazi nyepesi kufikia mwezi wa 9. Tumetoka mbali mbali sana. Kimsingi namshukuru Mungu kwa hilo. Kombe ni mwenyekiti, ni wazi kabisa hata Mtume Muhammad amewahi kusema kwa wale Waislamu kwamba hakuna maziwa bora kwa mtoto kama maziwa ya mama. Na wewe umekiongoza chama katika kipindi chote cha misukosuko na sasa unatamatisha baraza lako la mwaka 2024. Ndugu zangu wajumbe wa Baraza la Taifa, lazima tukubali kwamba sisi ni viongozi na tunatokea katika maeneo tofauti tofauti. Kuishi na mtu ambaye hamkukua pamoja lakini mnafanya shughuli moja ni kazi. Lakini hata kama hampendani, mpatane tu ili majukumu ya ofisi za watu yasonge. Huo ndio ukweli katika maisha. Na jukumu kubwa katika kiongozi, na asante katika maisha yako, ni kuhakikisha majukumu uliyopewa kama kiongozi uyafikishe kwenye kutamatisha kwa hekima. Mimi niliyapokea majukumu mlionipa kama kaimu mweka hazina, hata kama nimepitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini nilifika salama. Chama cha Walimu Tanzania, nataka niwahakikishie ndugu zanguni, ukiwa hapo umekaa unaweza ukajiona ni mweupe kama pamba. Ukipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa Chama cha Walimu Tanzania, inawezekana tu kama miezi mitatu au minne utakuwa mwekundu kama damu. Na kama kiongozi ni gari la taka, kila uchafu utapewa. Mimi ni waombe katika wakati wote tuliokuwa tunajadiliana hapa kwa ni mwenyekiti, tukubali kuna kukosea, mtusamee tulipokosea, na ndio utamaduni wa Kitanzania. Tuvumiliane. Kabla haujaenda ukahama katika uso wa dunia, ukiwa katika juu ya uso huu wa dunia, lazima comrade mwenyekiti utapishana na kugombana na kila mtu. Cha msingi tu, si kila jambo unalokosea mpaka uombe msamaha. Wakati mwingine, comrade mwenyekiti, unafanyaje? Unaamua tu. Wakati mwingine sio kila mgogoro unaoamua kwa changamoto au kwa kutuliza, kwa kuomba msamaha. Mnazichapa panachangamka kwanza. Ndio utamaduni wakati mwingine wa maisha, lakini sio kwa kila jambo. Tukiondoka hapa tukahama katika uso wa dunia, huko tutaishi vizuri, maana kwanza huko hakuna kodi na wala hakuna hodi. Kila mtu ataishi kwa utamaduni tunaofanana. Hakuna tajiri, hakuna aliyekuwa na cheo wala maisha mazuri. Huko ni amani tele. Mwenyekiti, nawiwa kuwaaga na kuwatakia fanaka njema viongozi wote waliotoka mikoani kwao. Mrudipo nyumbani, najua ni mbali, lakini si mbali sana, ila kuna mwendo. Mkienda huko, nendeni kwa amani ya Bwana, na ninyi mkawe mashahidi. Yaliyoamuliwa ni ya wengi, na wengi wape, wachache wasikilize. Hata kama hayajakufurahisha, cha msingi usijitoe kwenye maamuzi. Ukijitoa kwenye maamuzi unaweza kaondoka mazima. Huwezi kujua kuna kesho. Nawashukuru sana ndugu zangu. Kubwa ni moja. Comrade mwenyekiti, wanasema usikubali kuwa mnyonge. Unyonge husababishwa na we mwenyewe. Kwa hiyo hata Chama cha Walimu Tanzania tusikubali kuwa wanyonge. Mimi ninawashukuru sana na watakieni hekima njema huko mrudipo. Hata kama hatukukubaliana, lakini angalau tumefika mwisho wa kikao hiki. Mwenyezi Mungu awatangulie.
Nawashukuru sana.